Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, swali linasema, je, kusengenya au kusema uongo hata ikiwa kwa matani inaingia katika mambo yanayoharibu funga? Mpenzi mtazamaji, tufahamu ya kwamba haya ni madhambi. Kusengenya ni katika madhambi makubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala kamfananisha yule anayesengenya, anayemsengenya mwenzake kana kwamba anakula nyama ya ndugu yake katika Qur'an: ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Hal kadhalika yule ambaye anayesema uongo, kwa sababu kusema uongo ni moja ya alama za mnafiki. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametuambia ayatul munafiqi thalath, miongoni mwa alama hizo tatu za wanafiki mojawapo akaitaja, endapo ataongea, atazungumza mtu husema uongo. Kwa hiyo hii ni moja miongoni mwa alama za unafiki. Ukiachilia mbali hadithi, Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kayathibitisha hayo, faaqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu bima akhlafu llaha ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun. Kwa hiyo kusema uongo na kutotekeleza ahadi inampelekea mtu kuwa na unafiki, inampelekea mtu kuwa na unafiki. Pia Allah subhanahu wa ta'ala amekanusha imani ya wale ambao wanazua uongo pale aliposema, innama yaftari lkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, hakika hawasemi uongo isipokuwa wale ambao wanazikanusha ishara za Mola wao. Kwa hiyo kusema uongo ni sifa ya ambao hawana imani, ambao hawamuamini Mola wao. Na kusema uongo na kusengenya ni haramu, hata kama ikiwa kwa mizaha. Kusema uongo ni haramu hata ikiwa ni kwa mizaha, vyote ni haramu. Alkadhibu haramun walau kana mizaha, uongo ni haramu hata ikiwa ni kwa mizaha. Mpenzi mtazamaji, turudi katika swala letu. Endapo mtu atafanya hivyo mchana wa Ramadhani, hukumu yake ni ipi? Endapo mtu atateleza bahati mbaya, hali ya kuwa kafunga, akasema uongo kwa matani, ulimi ukateleza, au akamsema mtu au akamzungumza mtu kwa bahati mbaya, akazinduka hapo hapo, akazinduka hapo hapo na akawahi kuleta istighfar, basi funga yake itakuwa haina tatizo. Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe, lakini sharti kwamba azinduke hapo hapo na alete istighfar, aombe toba, kwa sababu kamkosea Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya maasi. Sharti pale pale azinduke na alete istighfar. Endapo atafanya hivyo, basi ataendelea na funga yake na Allah atamsamehe kwa rehema zake. Lakini endapo atafanya hivyo kwa makusudi, itakuwa mtu ni tabia yake kusema uongo, akasema uongo wala hakuleta istighfar, au akasengenya mtu, akasengenya watu, ikawa hii ndio kazi yake kusema uongo, hata ikiwa ni kwa matani, uongo utabaki kuwa ni uongo. Akawa anafanya hivyo bila kuleta istighfar na kwa makusudi, basi huyo funga yake ataiharibu. Isipokuwa wanazuoni wametofautiana kuharibika kwa funga huku, je, inamaanisha nini? Kuna wengine wakasema ya kwamba kuharibika kwa funga maana yake anakosa ujira, anakosa ujira, inakuwa kukaa kwake bila ya kula na kunywa hakuna faida yoyote, yani anakosa ujira, lakini haimwajibikia aje alipe. Inakuwa yeye kafunga tayari, lakini hana ujira wowote. Yale madhambi ambayo kayafanya yanamkosesha ujira wa funga yake. Kwa hiyo anakuwa yeye kajizuia kula na kunywa kama wanavyofanya wengine, lakini hana malipo yoyote kutokana na funga ile, kwa sababu ya maasi ambayo kayafanya wakati wa kufunga kwake. Inakuwa yeye kafunga, kajizuia kula na kunywa, lakini hana ujira, na kulipa hatakikani aje alipe, halipi tena, ataimalizia siku ile bila ya kula na kunywa kama wanavyofanya wengine, na hatotakikana kulipa, haitomwajibikia kuilipa siku ile baada ya Ramadhani, baada ya kuisha Ramadhani, lakini itakuwa adabu yake kwamba hatakuwa na ujira tayari, hatakuwa na ujira wowote kutokana na madhambi ambayo kayafanya. Lakini wanazuoni kundi la pili likasema kwamba huyu mtu kafanya kosa na atubie tayari, atubie, alete istighfar na aendelee kujizuia siku ile, yani siku ile ambayo kafanya ile dhambi, sio kwamba kwa vile funga yake ishaharibika ndo ale chakula, la, aendelee kujizuia mpaka ifike magharibi, halafu baada ya Ramadhani ikimaliza aje ailipe siku ile tayari, aje ailipe siku ile. Na kauli ya pili hii ambayo inasema kwamba lazima aje alipe siku ile ni bora zaidi, na ni aula mtu baada ya kuwa katokezewa na jambo hili, kafanya dhambi hii, aje aitakase nafsi yake, atoke katika khilafu, ailipe siku ile kwa kuchukua tahadhari, bora aje ailipe siku ile.
Ili ajiondoshe dhima mbele ya Allah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.